Ripoti za Sema Africa Media kutokea visiwani Zanzibar na ripoti kutokea wilaya ya Mjini katika skuli ya Tumekuja, ambapo moja kati ya miundo mbinu mikubwa ya kielimu ni majengo ya skuli. Licha ya hayo, kumekuwa na darasa janja katika skuli ya Tumekuja, ambapo teknolojia ya darasa janja imeweza kupelekea kuwa na muonekano, lakini pia mafanikio makubwa, hususan kwa mafanikio ya wanafunzi kiusomeshaji. Mwalimu mkuu wa skuli hii anakwenda kutuambia kikubwa ambacho kinachotendeka katika darasa hilo na faida kubwa inayopatikana kupitia teknolojia hiyo ya darasa janja, kama hapa anavyoanza kuongea.
Jina langu naitwa Suleiman Salum Abdalla, ni mwalimu mkuu wa skuli ya Tumekuja. Kwanza kabisa nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na uzima, lakini kwa pekee kabisa nimshukuru Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika kutujengea skuli ya kisasa, skuli kubwa, skuli ambayo ina resources zote. Sasa hivi Zanzibar unapozungumzia skuli kubwa, maanake unazungumzia skuli ya Tumekuja. Ni skuli ambayo ina miundombinu ya kisasa kabisa, haswa darasa janja linaitwa Smart Class. Hili darasa kiukweli lipo hapa katika skuli yetu. Kwa Zanzibar ni darasa peke yake ambalo linarahisisha katika kufundisha pamoja na wanafunzi kujifundishia. Hili darasa limefungwa mwaka jana, lakini kiukweli limetusaidia katika kuleta matokeo chanya ambayo kwa mwaka wa kwanza tu kupitia darasa hili tumeweza kumaliza syllabus yetu kwa wakati na tukaweza kupata division 1 44, division 2 44 pamoja na division 3 5. Kwa hiyo darasa hili limetusaidia. Lakini la pili, darasa hili darasa janja limetusaidia kuondokana na uhaba wa walimu. Kupitia darasa hili, maana yake mwalimu mmoja anaweza kusomesha madarasa manne kwa wakati mmoja, kwa sababu madarasa mengine tumeyafunga projekta. Kwa hiyo mwalimu mmoja anaweza kusomesha madarasa manne kwa wakati mmoja. Lakini la pili, kupitia darasa hili janja, wanafunzi wamekuwa na uwezo wa kusoma pamoja na kuona uhalisia wa kile wanachosomeshwa. Huko nyuma tumekuwa na kawaida ya kusoma tu kwa kuhadisiwa, lakini hatuoni uhalisia. Mathalan, watoto wanasomeshwa kuhusu development of Europe au effect of First World War in Europe. Watoto wanasomeshwa kina nadharia kama death, destruction of property, lakini kupitia smart hii class watoto wanauona ule uhalisia wa athari ya vita vya kwanza vya dunia. Lakini advantage nyingine ya darasa hili, sasa hivi tumekuwa na mahusiano interaction class baina ya skuli za Kibaha, Dodoma na sisi Zanzibar. Kama utafahamu vizuri, smart hizi kwa Tanzania zimeletwa tatu tu. Kibaha iko moja, Dodoma iko moja, na sisi hapa Zanzibar tumepata bahati ya kufungiwa. Kwa hiyo kuna vipindi vingine tunashirikiana kwa pamoja na wenzetu hawa kutoka Tanzania bara, na wanafunzi wamekuwa na interaction na wanafunzi wamekuwa na uhusiano mzuri, kwa sababu kupitia darasa hili wamekuwa wanaonana na kubadilishana idea. Kwa hiyo darasa hili kiukweli ni zuri na linaturahisishia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu mwaka huu kupitia darasa janja skuli ya Tumekuja mwezi wa 6 walimu wote wamemaliza syllabus kwa wakati. Hapa tumejipanga katika kuleta matokeo yaliokuwa mazuri, na mwaka huu kupitia darasa hili tumejipanga kuondokana na division 3, kwamba skuli yetu iwe na division 1 na division 2, kwa sababu uwezo tunao, sifa tunazo na walimu tunao, kwa sababu skuli yetu ina kila kitu ambacho skuli inatakiwa iwe nayo. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, lakini nimuombe sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar katika kuleta matokeo yaliyokuwa mazuri, kuna haja na mashule mengine kufungwa smart kama hizi. Naamini bajeti ya mwaka huu zitafungwa skuli nyingi sana, lakini kuna haja, lakini sio kufungwa tu, walimu tuitumie pasavyo hizi smart. Dunia sasa ni dunia ya utandawazi, dunia ya teknolojia. Kwa hiyo tunapofungiwa katika mashule zetu, tunatakiwa tutumie kwa ajili ya kujifunzia, si walimu tu na wanafunzi. Kama sisi katika skuli yetu Tumekuja, hatukupanga kuwafundisha walimu tu, sasa hivi tumepanga mpaka wanafunzi wetu wana uwezo wa kutumia smart kwenye kutafuta material pamoja na masuala mengine. Kwa hiyo serikali yangu pendwa chini ya rais wangu, nahamasisha au nashauri Tuongeze kufunga hizi smart katika mashule mengine hata ya msingi, ili mtoto aanze kujua mapema namna ya kutumia teknolojia. Naamini zikifungwa, mapinduzi makubwa katika sekta elimu baada ya miaka 2 yatakuwa, na sisi ndio tutakuwa vinara wa maendeleo katika sekta elimu.
Hayo ni kutoka kwa mwalimu mkuu, lakini wanafunzi na mashuhuda wa taaluma hiyo wana yepi ya kusema?
Kupitia teknolojia hii imetufaidisha sana sisi wanafunzi, kwa sababu zamani ilikuwa tukisoma kimfumo wa theory, kinadharia, lakini sasa hivi unapata kuona jinsi ya vitu kwa uhalisia na kufahamu. Kama hii hapa, unaona, unajionea historia mbalimbali. Kama tulisoma historia ya Ngome Kongwe, tulikuwa tukisikia tu Ngome Kongwe, Ngome Kongwe, lakini ilikuwa hatujui ndio nini, lakini tulipata nafasi ya kuona uhalisia wa kile kitu na kufahamu, na hicho ndio kitu ambacho kinasaidia katika masomo.
Nikiripoti kutokea wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi, katika skuli ya Tumekuja, mimi ni Abdalla Balozi wa Sema Africa Media.